Baada ya kisa cha Mama Susan Nekesa kufanyiwa upasuaji uliomwacha hoi katika hospitali ya Kenyatta takribani miezi miwili iliyopita na runinga ya Citizen kuangazia madhila aliyokuwa akipitia hospitalini humo, usimamizi wa hospitali hiyo imeomba radhi kwa kukosa kutoa habari kwa mgonjwa Susan Nekesa na familia yake kwa muda ufaao.
And those are the factors that now for us to be responsive to the needs of our patient, then we'll give them some extra advice, some extra counseling, because health literacy is not just what you learn by being in hospital. It is the doctor who supports you to get health literacy. So we acknowledge that there's a gap.
You have to agree we can't be releasing patient personal medical information to all of us who come. I'm a sister, I'm a cousin, I'm a family doctor. I mean, it is practically not ethical.
We identify who's the next of kin here, the father was, and then we release all info to him. Actually, he was in the picture.
Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hii imetaja kwamba Susan atafanyiwa upasuaji wa marekebisho Jumatatu ijayo tarehe 26 mwezi huu.
All factors held constant, to be taken to theater on Monday, the 26th of March, the year 2018, as it was initially planned.
Katika mahojiano na wanahabari, usimamizi wa hospitali hii ulikiri kwamba hospitali ya Kenyatta huishiwa na vifaa vya matibabu, ndiyo maana iliwalazimu familia ya Susan Nekesa kununua mifuko ya kuzuia haja kwa shilingi 600 kutoka hospitali ya Nairobi.
And being a rare condition, so it was consuming all the bags, ileostomy bags, which were available within a very short time. It is for that reason that the relatives were requested to help us give good care to the patient, to bring ileostomy bags from outside because ours were exhausted.
Sometimes we run out of them. They say yes, we can. But we replace them as fast as, like this now, this patient. We make sure that the following day, at least, they have gotten the emergency situation. There's no world on this world, there's no port in this world, however good you are, apart from Jesus, who can run away from it.
Hata hivyo, dadake Evelyn Anindo anadai kwamba hajapewa ujumbe wowote kuhusiana na upasuaji wa marekebisho ya uchengelele wa dadake uliokatwa baada ya kuoza.
Upande wa matibabu ya sistangu bado hatujaambiwa ni lini wana plan kumrudisha theater, bado hatujaambiwa anything.
Naibu msimamizi wa wauguzi Eunice Keisa akisema kwamba taarifa ya kuwa mmoja wa pacha wa Mama Susan Nekesa aliyefariki baada ya kunyongwa na maziwa si ukweli.
This baby was fed by a qualified registered nurse employed by the hospital, who is also registered by the Nursing Council and has a valid Nursing Council license. And this baby, the baby had last been fed at 12 midnight. And as you heard before, the baby was pronounced dead at 3:17 a.m. So it is not true that the baby was choked on milk.
Kwa sasa Mama Susan Nekesa, japo kwa maumivu makali, anasubiri upasuaji ulioratibiwa kufanyika Jumatatu ijayo. Kazogunga, Citizen Nipashe.